Imekuwaje kulingana na changamoto? Je, mshawahi kosana na bwanako?
Of course.
Mshawahi kosana?
Eh, lakini si sana.
Bro, kati yenu na yeye nani anakoseanga nani mwingine sana?
Ah, huyu.
Aha, usinini, ngoja kidogo. Mimba ya 80 days ushaanza kuuliza ati mtoto akoje. Ask about me and know that I'm not fine. Kwani ako na mimba?
Fuck. I don't know.
Huh?
Man. Sijui, but
Hujui? Nimekuambia relax, zaa mtoto, then from there, tutajua. My worry is that nikiwa high school tulifunzwa kuwa mtoto wa father and daughter haiendangi poa. Huyu jamaa akamjibu, Wachira ndiye babako, mimi ni kukulea nilikulea, no blood kati yetu. Akamjibu, bado wewe ni kama baba yangu, ushalala na mamangu.
Na nilikwambia kutoka kitambo hukusikia.
nimekuuliza simple. Be honest. Can you for once be honest?
Nimekwambia simu ni Shiro alikuwa nayo.
For once be honest. For once be honest. What's happening between you and your stepdad? I'm done. I'm fucking done. Don't do this. Don't.
Hello guys, it is a beautiful day, a day the Lord God our Savior has given us so that we rejoice in His grace. And guys, while we purpose to rejoice in the grace of our Lord Jesus Christ, we are here with the Mama Scott ambaye muda mchache uliopita tulipatana na yeye wakiwa na bwanake pale kwa street wakitembea. Sikuweza kuwauliza walikuwa wanaelekea wapi, lakini walikuwa pamoja na wakakubali kuongea na sisi na kufanya kitu tunaitwa couple challenge. Tulipofanya couple challenge, tulipata messages zingine kwa simu ya Baba Scott akiongea mambo ya mkate na cake. Na tulipoingia kwa simu ya Mama Scott, I'm afraid and saddened to say that we got messages which we were not intending to get. And these messages caused a problem between Mama Scott and Baba Scott. And it happened like their marriage is like shaken. Na Baba Scott akakasirika akaenda. Na Baba Scott venye alikimbia akaenda, nimejaribu kufikia Mama Scott, nimembembeleza huku akiwa na mahasira zake. Mimi nikamwambia kama anaweza kubali tukae chini tuongee, labda tunaweza saidiana kusuluhisha hii maneno. Sababu guys, like you always know, at PITA 254 we are not here to destroy, we are here to build, we are here to make perfect. Na mimi ninaambia Mama Scott, kukubali kuketi na mimi hapa ni kutafuta suluhisho, sababu hii ni ndoa yako. Na mimi singeweza taka ati ndoa yako iharibike. Hapana, mi hata unanikasirikia bure. Mimi ningetamani tu kujua usilini hivi, naona kuna magududu zingine zisikuingia. Sorry. Sorry. Oh, you are okay? You are okay? Mi nataka kukuuliza, hizo ni nini tumeona kwa simu zako? Hizo messages. Hizo messages ni nini?
Hivyo tu umeona.
What do you mean hivyo tu? Hebu nieleze. Mi nataka kukuelewa.
Like mi sijui nielezea aje.
Jaribu tu, jaribu tu. Tutakusikia. Me, I'm not here to judge. I'm just here to listen and help you get out of this. Tuliingia kwa hii tukiwa kwa pamoja mimi na wewe, na ni sisi ndio tunaweza saidiana kutoka kwa hili janga. Nikikuacha peke yako,
Unisaidie. Si umeharibu kila kitu alafu unasema unisaidie. Same case niliharibiwa hivyo. Alafu bado unaniharibia. Unaniambia unanisaidia. Unanisaidia nini? Like sijui mnafanyanga nini kwa street. Si mtu atafute kazi ingine instead ya kuharibia watu familia. Watu wako tu sawa, we unatafuta tu kazi yako. Kazi ya kuharibia watu kila kitu. Tafuta kazi ingine mfanye. Hii ni kazi ya bure, hata Mungu anawalaani. Like sijui. Lakini sasa umeharibu. Sijui nitafanya nini? Kila kitu umeharibu. Hmm? Shameless man.
mimi ndio unaniita shameless.
Eh,
Mimi ndio unaniita shameless.
yes.
Tumekaa hapa nikusaidia, alafu wewe unaniita shameless.
Tafuteni kazi ingine mfanye, mwachane na hii. Watu wakipendana watatatua makosa yao huko. Si kuharibia Kila kitu mi niko sawa. Ndio hiyo shetani ameingilia, napatana na watu wa kamera, media, sijui watu wote. Sahii ndio hiyo tena.
Mam, unataka tuongee ama unataka tupige vita? Mi nataka tuongee. Unaona tuongee? Si tusaidiane. Maji imemwagika na hatutaki kuseme ati hatuwezi yazoleka sijui whatever.
Lakini sasa tukiongea hii kazi yenu hii na wengine mkome, juu mnaharibia kila mtu. Kila mtu ana like, hata sijui nikwambie nini.
Okay. Let's try this again. Okay? Hebu tujaribu tena. Kitu imetukalisha hapa ni tupate venye tunaweza convince Baba Scott akusamee, right? Na sahau hizo vitu ameona, si ndio? Si hiyo ndio kitu tunataka sisi wote? Mimi nataka tu kujua huyo mtu mwenye unaitwa stepdad yako ni stepdad yako kinamna gani?
Like amenilea, ni amenilea kutoka babangu aniache nikiwa like 13 years, nilikuwa 13 years. Babangu alituachanga akaenda South Africa, tukabaki na mam, tukabaki kwa shosho. So vile tulikaa tukakaa, shosho akaanza vita na mamangu, shosho akamfukuza. Like mi sikujua kama ni vita. Mamangu vile aliondokea, yeye alienda tu kwa huyo stepfather.
Oh, na wewe.
Na sistangu bado tuko na sister mwingine, tukaenda huko kwa huyo baba. Kuenda alinilea like vizuri, maisha poa kabisa kabisa. Lakini sasa si unaona ile upendo haiko juu najua babangu si ati simjui. Nikalelewa hivyo mpaka nikafika mahali ya so nili move on na huyo baba Scott, tukakaa tukakalishana, alafu sasa akaanza kulipa dowry. So time dowry ilifika, babangu alikuwa ameshatoka South Africa 3 weeks kabla hiyo ruracio ifike.
Oh, yule alikuwa South Africa.
So vile alifika, sijui nani alimuelezea, akaanza vita.
Vita ya?
Alafu ku make the matter worse, vile alirudi huku, vile alirudi Kenya, alienda kwa mamangu kukaa huko. Unaona, na akona mwanaume mwingine. Unaelewa ama uelewi?
Nakupata.
Wakakalishana hivyo. So acha ni cut story short. So time ya ruracio akasema hakuna yenye inapelekwa kwa stepfather, inapelekwa kwake.
Your real father mwenye alikuwa South Africa.
Yeah, hakuna yenye inapelekwa huko. Vita ikaanzia hapo nini nini. Like nilipitia tu like vile tu umeni approach hivi mambo na kamera. Hiyo vita iliingia mpaka kwa kamera. Hiyo aibu yote nini nini, unaona?
Mrembo, I'm so sorry about. Unajua sasa venye umeongea, umejielezea, tumemanage kukusikia. Mimi I'm so sorry about what you passed through. Ningetamani tu kuuliza venye baba yenu unasema alikuacha, aliwaacha na mama yenu huku Kenya akienda South Africa. Nyinyi mlienda sasa, mama yenu alipata mwanaume mwingine na mkaenda mkaishi na yeye. Huyu mwanamume ndio sasa mnasema walitofautiana na yule babako venye alitoka South Africa wakipigania dowry.
Yeah.
Dowry bado ilikuwa ilipwe na huyu baba Scott,
Wazazi wake ndio alikuwa anamlipia.
wazazi wake. So sijui kama itakuwa ni udaku ama nini. So at the end of the day, so wewe ulirudi kuishi na babako biological ama ulibaki na huyo babako mlezi?
Nilibaki na baba mlezi.
Mrembo, wacha nikwambie, eh? Si tumewaiona watoto wakikuwa victim ya child abuse. Unapata mama ameolewa na msichana na akifika pale yule mwanaume mwenye amemuoa anachukua huyo msichana wake. Sasa ni kama ameoa bibi wawili. Hii maneno ya wewe na huyo baba yenu ilianza hiyo wakati bado ulikuwa mdogo ama ni kitu imeanza?
Ilianza nikiwa mdogo. So mi nilikuwa na try kuficha hiyo kitu at least tusifukuzwe tuende tena. Unaona? Ilianza.
Alikukatia ukiwa mdogo, so ni kitu imekuwa ikiendelea.
Yeah.
Like hiyo time alikuwa ananikatia tu uko mrembo, sijui umefanya, unaelewa kitu kama hiyo. Lakini hatukuwahi kulala, so kulala imekuja vile tu hiyo mambo imeisha, so nikaona huyu mama vile alinifanyia, hebu hata mimi sasa niharibu yake pia.
Huyo unaongelelea mamako.
He.
Kwa nini una blame mamako kwa hii maneno yote?
Juu hiyo mambo yote ni yeye alileta. Like vile babangu alitoka South Africa tukakuja kusolve issue. Kumbe issue ilikuwa yake si ya babangu. Mambo yote ilikuwa yake. Like vita yenye walikuwa wanapigania na shosho, mambo na umalaya, nini nini, vitu kama hizo.
So according to you unaona ya kwamba mama yako mzazi ni kama alikuletea kashida kwa ndoa yako venye alicheza babako mlezi na biological dad wako.
Eh, ni yeye ameleta hiyo shinda yote.
So do you love this man? Huyo
Ngani Baba Scott?
huyo babako mlezi huyo. We mpango yako na yeye ni nini? Mlikuwa mnapanga?
Just revenge.
Ulikuwa unataka kuumiza mamako?
Yeah.
Ulikuwa unataka mamako kumuumiza aje? Ulikuwa unataka ukishafanya hivyo ajue ama because
Eh, ajue ya sasa ni hivyo.
na angejua aje?
Waachane.
Waachane na wao.
Like waachane na huyo mzee.
Saizi uko na mimba. Uko na mzee na ulilala na stepdad. Mimba inaweza kuwa ni ya nani?
So mi sijui.
Hujui?
But juu sasa sitaki mtoto mwingine sai. Si unaona huyo ako 2.5. So sasa hiyo kulea tena nini nini like sitaki. So niliconvince huyu stepfather nikamwambia niko na mimba anitumie, ndio unaona siwezi ambia Baba Scott.
Na si mimba ingeonekana tu, si Baba Scott angekuja tu aone uko na mimba.
Haionekani, haiwezi onekana.
Si baada ya 6 months ingeonekana? Ama baada ya 6 months ukikuwa una plan kumwambia nini?
Niliambia Baba Scott, si eti sijai mwambia, nilimwambia but yeye alichukulia tu ni jokes. Sina.
Well, mrembo, kama uko na shida na mamako na stepdad wako, we huoni kama njia nzuri ya kuitatua labda ni kuwaita watu waketi chini, waongee, watu waelewane? So unaona hiyo, because in 10 years to come bado si utakuwa unahitaji familia yako.
Itahitaji lakini hata kama like mi hata sijui niseme nini. Hiyo mambo yote eti curse, unaona vile wanasemanga laana. Mi hata siogopi hiyo laana, mahali imefikia na yenye yote nilipitia, siogopi laana eti akuja aseme amenilaani nini. Hata Mungu mwenyewe anaona ni yeye alinipitishia kwa hiyo uchungu yote. So hakuna vile anaweza nilaani. Eh.
Wa babako biological, mnaongea naye? Yeye ako sawa?
He, babangu ako sawa.
So
Babangu aliamua tu kutulia, like hakupelekewa hiyo dowry. Nilipeleka tu kwa huyo baba mlezi vile vita ili nini, kasema acha tupeleke huko.
Saizi bwanako amekasirika. Unaona anaenda kukusamehe? Tunaenda kumfanyia nini ndio akusamehe?
Sasa atanisamea aje? Tulikuwa tunaenda home, ameenda hii side. Sasa atanisamea aje like amekasirika. Ndio maana nimetulia tu.
Uko na mtoto anaitwa Scott. Kama kuna mtu mwenye anaumianga wakati wazazi wanapigana, inakuanga mtoto. Saizi kuna ndio hiyo vita, labda baba Scott hata kusikiza. In case vitu ziende mrama, wewe unapanga kufanya nini na mtoto wako?
Sasa juu imefanyika, hata wewe unaweza ni advise nini?
Mimi chenye naweza kukuadvise ni tutafute baba Scott, tukae chini watu wanaongea. Unajua watu wakiongeanga watu wanasikizana. Si uliona hata juzi Raila ameenda kuongea na Salva Kiir yule wa South Sudan. Ndio sijui aache kupigana na Riek Machar, sijui aache kupigana na nani. As in, hata vita wakati watu wanapigana mabomu, Kuongea inasaidia. Mi naona ukubali tutafute unisaidie na namba ya Baba Scott. Mimi nimkalishe chini, tuongeeni, tupate suluhu. Labda ukijielezea venye
Just mwambie anikubali tu, mtoto akizaliwa tufanye DNA.
Kuna uwezekano mtoto inaweza kuwa wake.
Eh,
Au kuhesabu masiku ama ulichanganyikiwa kidogo.
Nilichanganyikiwa.
Kwa hiyo message tuliona ukiitisha huyo babako mlezi pesa. Pesa zinaweza kuwa ni za nini?
Nimekuambia nilikuwa nataka kufanya abortion.
Oh, ulikuwa unataka kutoa mtoto? Kwa nini?
Sitaki kulea tena. Bado Scott ni mdogo, alafu huyo mwingine ingilie. Nimefunguliwa kazi tu juzi hata haijapiki vile, unaona? Tena nirudi chini. Mambo ya na kulea nini, unaona? Vitu kama hizo.
Well guys, we are here with Mama Scott. Mnaweza andika comment zenu hapo chini. Mi nitamuonyesha hizo ma comment, tutazi simplify. Tupate maoni yenu, tumuelezee huyu mwanadada ako na shida. We are here to listen. We are not here to judge. Kila mtu ako na maneno yake, na maneno yake si labda kubwa kushinda maneno yangu, labda maneno yake si makubwa kushinda maneno yako. Ndio maana mimi ningetaka tukae chini na yeye tuongee, na mimi nataka kumwomba kama anaweza niruhusu nitafute Baba Scott, tukaeni chini tujadilianeni, tusikie hii maneno. Are we going to salvage this family or what is in store for this family? Mami, umesema tufanye nini kwa saizi?
Umpigie, just utry kumuongelesha.
Mi hujua akifika hapa ni wewe utamuongelesha. Mi nitakuwa hapo kukusaidia.
Ah, we uongee na yeye tu.
Mi si anijui. Mi nimwambie nini? Mi nitamwambia nini? Mi nakuitia yeye, mi nikae hapo katikati, wewe uongee na yeye, sawa?
Sawa.
Ah, uko na namba yake? Nisaidie na namba yake.
07.
07.